Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni Januari 7 mwaka 2021, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, siku nzuri kabisa, siku ya Ijumaa. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa asante kwa kutuchagua, lakini kama wewe ni mpya basi usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea. Na moja kwa moja tuanze udukuzi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele AMENG'OKA. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 3, apongezwa wasema alitarajiwa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 20 wa gazeti Habari Leo. Habari Leo likipambwa na picha ya aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai. Mzee Mwinyi atunukiwa tuzo kimataifa, habari katika ukurasa wa 19. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Ndugai mwisho wa enzi, ajiuzuru spika wa bunge akiandamwa kwa kauli yake ya kuhusu mikopo ya nje, akabidhi barua CCM ofisi ya bunge, wasomi waeleza sababu za kupingwa kila kona. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 na ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika utambuzi, NIDA ya waita walioandikishwa wakachukua vitambulisho. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Ukweli kuhusu wakinga utajiri na ushirikina, habari imeandikwa katika ukurasa wa 8 wa gazeti Mwananchi. Kumbuka hii ni katika mfululizo wa makala za urithi wetu. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tukiachana na gazeti Mwananchi mikononi mwangu, ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Ijumaa ya leo, habari iliyopewa kipaumbele ni ang'atuka, hatimaye Ndugai atangaza kujiuzuru uspika wa bunge, ni baada ya shinikizo kutoka kila kona. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2 na ukurasa wa 7 wa gazeti Nipashe. Mbio za kumrithi Maalim ACT Wazalendo zaanza, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nyumba 99 zaezuliwa kwa mvua upepo mkali, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika shahidi aeleza wenzake Sabaya walikiri kuwapo kupokea rushwa milioni 90. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Lakini pia Nipashe michezo limeandika Yanga ya tamba imelamba dume, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tukiachana na gazeti Nipashe mikononi mwangu ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Spika Ndugai aweka rekodi ajiuzuru. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Kilio uandikishaji waziri Ummy ajetosa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Radi ya ua watu watano, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ya gazeti Majira. Na Majira nalo limepambwa na picha hapa ya aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai. Tulitazame sasa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ametimia Job Ndugai ajiuzulu, awasilisha barua kwa katibu mkuu CCM, aeleza sababu 4 za uamuzi aliyochukua. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti Tanzania Leo. Tanzania Leo limeandika Ummy uandikishaji wanafunzi hauridhishi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Tanzania Leo limeandika NEMC yatoa siku 3 dereva aliyemwaga kemikali Mikumi, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Chanjo ya uviko 19 ni kinga, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Tanzania Leo limeandika makamu wa kwanza wa rais atoa pole kwa waliopoteza maisha ajali ya maji Zanzibar. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Katika michezo, gazeti Tanzania Leo limeandika Nkane ahidi kupigania namba Yanga. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Tanzania Leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ni wasawa kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya leo Ijumaa. Tukianza na gazeti Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, lenyewe limeandika da, huyu Sure Boy apiga pasi 59 dakika 90, Nabi anasikilizia tu. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika mchezo unaofuata ni leo Ijumaa, Yanga versus KMKM. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Shibubu Mnigeria washtua Pablo moto ule ule tu, Ahmed Ali afunguka. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni Simba versus Mlandege leo Ijumaa. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Aggrey Morris agawa jezi yake, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dida mtegoni Mbeya City, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lukaku amkosha Tuchel, habari imeandikwa katika ukurasa 18. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika kombe la FA leo Ijumaa ni Swindon versus Manchester City saa 5 kamili usiku. Undani wa taarifa hizi unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Champion katika ukurasa wake mbele Ijumaa ya leo, lenyewe limeandika Simba mpya ya chama inatisha, hapa pana kikosi. Simba wataja siku ya kumtambulisha Matola au kubali mziki wa Mokoro. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Waarabu warudi tena kwa Mokoko. Undani wa taarifa hii upo katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Lakini pia Champion limeandika Nkana ya tia neno Yanga, Pablo aanza na majembe mapya Simba. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Aucho Mayele waitwa Fasta Zenje, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Champion linayo ratiba hapa ni Swindon versus Manchester City ni leo Ijumaa saa 5 kamili usiku. Lakini Chelsea versus Chesterfield mchezo utapigwa kesho Jumamosi. Pata nakala yako ya gazeti Champion ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Gazeti Champion linatukamilishia udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania leo Ijumaa ya Januari 7 mwaka 2021. Mimi naitwa Shehani Mzaina. Hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Lakini kama wewe ni mpya, basi usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea.